CCM oye! Jambo la kwanza nataka kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii leo kuwepo hai mpaka leo. Wenzetu wengine wako hospitalini, wengine wako wameshafariki, lakini sisi Mungu katupa uhai. Naweza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, kwa kutuamini wana CCM Kyela na mpaka leo tupo na tunafanya kazi yake kwa kumwakilisha. Unajua, ukiangalia nafasi yangu mimi namba 3 kutokana kwa mwenyekiti wangu wa mkoa, nafuata mimi na mimi nawakilisha kamati ya siasa ya kwangu ya wilaya. Mchakato unaendelea vizuri kama ulivyotaka kujua, unaendelea vizuri sana na sisi tuko tumejipanga, sio tu mchakato kumpa kura zote za ndio Mama Samia na mbunge pamoja na madiwani Oktoba. Ndio ndugu yangu hapa mwenyekiti wa vijana amesema Oktoba tunatiki. Sasa tunatiki zote, sio moja. Unaona, tunatiki zote sio moja. Lakini mpaka sasa hivi tumepata tu malalamiko machache madogo ambayo tunafanyia kazi asubuhi ya kata kama tatu. Mambo haya hayakwenda sawa, lakini kamati ya siasa asubuhi kabla haijaanza kazi yoyote itasikiliza malalamiko hayo na kuiangalia na kuyafanyia kazi. Kama tuna ya msingi tutarekebisha na kama vipi tutafanyia kazi. Kwa mpaka sasa hivi tuko sawa, na hivi ninavyoongea secretariat ya kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kyela iko kazini kuandaa kikao cha kesho. Kesho kwa mujibu wa katiba wa ratiba iliyotolewa na makao makuu, kesho ni kazi ya kamati ya siasa wilaya ngazi zote kupitia majina yote na baadaye kuwakilisha mkoani kesho kutwa. Hayo ndio makubwa tutakusema, lakini tuko sawa. Tuko sawa.
Asante. Kwenye nafasi ya ubunge, kwa sababu nafasi ya mwisho michakato yake inaanzia, kuna pingamizi yoyote ambayo imetolewa katika wale wagombea 18 waliojitokeza au kuna mtu yoyote ambaye hakukamilisha vigezo mpaka hivi sasa?
Ya, kwa sababu mimi sijaona taarifa kamili ya wagombea wote ambao wamegombea. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu kawekewa pingamizi kufanya nini, ndio maana nikasema kesho asubuhi tutapitia kama kuna mapingamizi, kama kuna barua tutaangalia na tutatoa taarifa baada ya hapo. Kwa sasa hivi mimi nimefika ofisini jioni hii, nilikuwa niko nyumbani, lakini sasa hivi sijapata nafasi ya kuangalia mafaili, kuchungulia mafaili, lakini na imani kwamba hata kama yapo hakuna jambo ambalo halina mwafaka, kila kitu kinakuja na mwafaka wake.
Asante sana mwenyekiti. Kuna romance ambayo iko huko mtaani mwenyekiti, na pengine wewe ndio unaweza kuimaliza. Watu walijua kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ungetia nia kwenye kiti cha ubunge katika jimbo hili la Kyela, na watu wanajiuliza baada ya kuona bado uko kwenye majukumu yako na jina lako halijajitokeza kwenye yale majina 18. Pengine ni kwa nini haijawa hivyo wakati watu waliamini kwamba utachukua nafasi hiyo?
Ya, kwanza mimi ningeweza kabisa kuwa mbunge kwa sababu uwezo wa kuwa mbunge nao na uwezo wa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nao vile vile, lakini vile vile tunaangalia hivi watu wote tukiondoka tukagombea ubunge, nani atakiuza Chama cha Mapinduzi? Kwa mimi nikajifikiria, nikajipima, nikaona afadhali nibaki hapa kwenye Chama cha Mapinduzi ili niweze kumsemea Mama Samia, niweze kusemea chama changu, niweze kusemea madiwani, niweze kusemea na mbunge, kwa sababu wote tukiondoka chama tungeweka rehani katika wilaya ya Kyela. Kwa hiyo nikaliona hilo, mimi nikajipima, nikasema kwa sababu kwa mujibu wa katiba mwenyekiti asipokuwepo katibu anakuwa mwenyekiti. Sasa katibu yeye mwenyewe awe mwenyekiti, hata kama angemteua mtu mwingine anaona singefiti. Unaona kama nafasi nilikuwa nayo, lakini vile vile na hamu sana kwamba nitembee kindaga ubaga kuisemea wilaya ya Kyela na kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya nini, kufanikiwa kwa kupata kura zaidi ya asilimia 99 kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Vinginevyo sina sababu yoyote ya kimsingi, nataka nibaki niwasemee, nikiuze chama changu. Muda bado utafika, na kama nafasi Mungu amenipangia atanipangia. Sio hiyo tu huyo, wengine walisema nataka udiwani ili niwe mwenyekiti wa halmashauri, yote alisemwa, lakini nafsi yangu imenituma nibaki kwenye nafasi yangu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, niungane na wenzangu tukiuze Chama cha Mapinduzi. That's all, sina kingine cha ziada.
Neno lako la mwisho kwa wanachama cha Mapinduzi katika mchakato huu ambao unaendelea ndani ya chama.
Ya, niyo shukuru. Jambo la kwanza kwamba waamini kwamba kamati yangu ya siasa, kwanza wengi wamebaki kwenye kamati ya siasa. Hii kwanza ni ufahari kwangu kwamba watatenda haki, hawatamuonea mtu yoyote. Wao wana imani kwamba kila kitachokuja ni kwa ajili ya faida ya Chama cha Mapinduzi.
Ni waombe atakayebahatika kubaki kwenye Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, wengine wote kwa nia hiyo hiyo waliokuwa nayo mwanzo ya kutaka kuisaidia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za ubunge, basi watampa akili hiyo hiyo, maarifa hayo hayo mteule wetu atakayepatikana, ili kusudi afanye kazi kubwa zaidi. Zaidi nataka kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nikwambia daktari kafanya kazi kubwa sana ambayo mimi sijawahi kuiona. Mimi nimeona marais wote, nimeona marais Nyerere nikiwa mdogo, nimeona Ali Hassan Mwinyi, nikamwona Mkapa, nikaona Hassan Mwinyi nikiwa nasoma ndo naanza anza na nini namalizia malizia shule. Nimeona Benjamin Mkapa, nimemwona Kikwete, nimemwona Magufuli, nimemwona Mama Samia. Mungu namshukuru sana kwa kunipa uhai huo, lakini ukweli huyo mama akaupiga mwingi, kafanya kazi zaidi zaidi zaidi. Tutasifu sana madiwani wetu, tutasifu sana wabunge wetu, lakini bila mkono wake kila kitu kisingefanikiwa. Mama akatengeneza barabara za lami kila sehemu, na muda si mrefu mkandarasi kapatikana kwa barabara ya Ibanda. Mtasikia sasa hivi barabara za kujengwa. Mama huyu kapiga mpira mwingi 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 sana, na kila mtu ana bahati yake. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wanakyela wote kumpa kula zote Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio wa kwanza kuongoza, afu wa pili apate mbunge, wa tatu apate mheshimiwa diwani. Hii itatuheshimisha na sisi watuone kwa jicho la pili kwamba mwenyekiti hakugombea ubunge, hakugombea udiwani, lakini kweli kanifanyia kazi yangu kubwa kukisimamia chama na kujiuza mwenyewe. Baada ya hapo, nawashukuru sana watu wote Oktoba, wote wajitokeze, watiki kwa kula za mama, kula za mbunge na kula za diwani, tutengeneze mafiga matatu ambayo yanaweza kutengeneza chakula kizuri. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.